Azam FC matajiri wa jiji dhidi ya mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya Tanzania bara, na sasa ikiwa chini ya mdhamini NBC, wanaingia katika pitch, eneo la kuchezea. Miamba hii inakwenda kuoneshana ubabe, inakwenda kuoneshana uwezo. Tutarajie kuona mechi kali kama ambavyo inakuwa katika dabi zote za Dar es Salaam. Wote ni walinzi, wapo hapa kwa pamoja, wanakubaliana mambo mbalimbali, lakini seti ya waamuzi inaundwa na Ali Mnyupe kutoka Morogoro. Mwamuzi wa pembeni nambari 1 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga. Mwamuzi wa pembeni nambari 2 ni Janet Balama kutoka Iringa. Fourth official ni Ramadhan Kayoko kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Kandanda imeanza. Karibu sana Dar es Salaam, karibu sana Benjamin Mkapa. Hii ni NBC Premier League, ni dabi ya Dar es Salaam siku ya Jumapili leo hii, Sunday night kinapigwa hapa, ni raundi ya 13. Tutaona mambo yatakuwa vipi kwenye dakika 90 za mchezo huu. Oh. Mautenga Idi Suleiman Nado. Idi Nado anakwenda na mpira. Nado yuko nao mpira bado. Idi Nado anaachia pasi. Haya, anapita na mpira. Anapitishwa katika nafasi Zidane Sereri anakataa. Djigui Diarra jini limezima tena. Idi Nado anakataa. Djigui Diarra.
Ya, Ibenge anapongeza mpira ikabwa, target ya pili kwa upande wa Azam FC aliweza kuvusha ile mpira vizuri kabisa Idi Nado, lakini Djigui Diarra.
Zimbwe anapita. Mudathir Yahya kwa kisigwato, mpira nayo kwa pembeni huko. Amepokea Isra Patrick Mwenda anaijaza ndani, inachezwa kwa kichwa. Ashis amekataa. Depo anapita. Dilson Maria Depo anaacha pasi ile, imebadilishwa tena katika nafasi Maxi Nado yuko nyuma ya mpira. Tuone jaribio hili itakuwaje. Nado maujaza Faisal, wa kwanza ni yeye, wa pili ni Djigui Diarra, wa watatu ni mwenyewe Djigui Diarra.
Yes. Unaweza kaona wakati ambao Mwaikenda alikuwa amejaribu kukabia kwa ndani, alafu Dube akaenda kutanua maeneo ya pembeni. Anafahamu Dube kafanya kazi nzuri sana, lakini mpira wa pili Mudathir haya katika eneo la 18, nyota takriban wanne wa Yanga alikuwa kuvamia lile eneo, lakini safu ya ulinzi ya Azam ikawa iko imara na bora zaidi.
Anapanga vizuri. Tuone jaribio hili itakuwaje. Umechezwa ndani, unachezwa kwa kichwa na Mwamnyeto. Amecheza tena kwa kichwa Yoro Diaby Ngita Faisal Faisal wewe Tama Feisal Salum Abdallah kwa guu la kulia. Ngita ni mrefu zaidi. Haya, umejazwa ndani kule, anacheza kwa kichwa, ananyosha Akaminko. Israel Mwenda ameujaza ndani huku, unapita hapa kwa Zouzoua, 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 unabatiza unakwenda nje. Zouzoua ameijaza ndani, anacheza Zouzoua, mbele yake ni James Akaminko, anaiacha pasi ile, anapitishiwa tena Pacome Zouzoua, Ima Mengo, Mengo amegeuka, Mengo anaipitisha kwa Pacome Zouzoua. Max Nzengeli, Max kaupitisha mpira kwa Dube, Prince Dube amekataliwa moja kwa moja kwa Aishi Salum Manula. Ali na mwamuzi Ali Mnyupe anasema ni fair challenge, na amezimaliza dakika zote 90 za mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, mechi ambayo ilikuwa ya moto vuta ni kuvute, ingawaje hatujashuhudia bao kwa upande wowote likipatikana, sio upande.